Amarieta ane nkoroku Rev. Joseph Ondieki bw'ekanisa ya Grace Revival Church iga iga ime ya Kisii. Ntete koira ribaga eri goteba mbuya mono sana ase Etaya TV na mono ase oria obwate egepindi eke Omosomba Diana and the entire team that is working with her ase okong'a ribaga eri nyare korireta ring'ana ria Nyasaye. Naakire mbuya mono sana asayo omwanchu omorigereria. May the Lord bless you. Tiga Nyasaye agoseseni sana. And as we continue to share the word of God, nimaete buna Nyasaye ngochiare gogokwanera, because through the word of God obogima bwao mboko tigara buna bwarenge. Ong'anchere gaki nkwane ase elugha y'Egeswahili, but rende buna togenderete nimbe ginkoburukania, naende nimaete buna Nyasaye nakora amanene ase erieta ria Yesu Kristo. Nkorandie ase ekanisa ekorokwa Grace Revival Church otere ime ya Kisii iga Daraja Mbili na ase onsi ntagete komotebia Nyasaye mbuya mono, naende moiraneri mbuya mono ase obogima na ase emambia ya rero atoire tonyare gosanga ring'ana ria Nyasaye. Igo tiga nsabe tochake ase erieta ria Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo Bwana, na kushukuru kwa sababu ya wema wako na baraka zako. Mbingu zinashuhudia makuu yako, ndege wa angani wanaimba sifa zako, samaki baharini wanakutukuza wewe. Asante kwa ajili ya kutuleta umbali huu. Najua kwamba una sababu pamoja na mtu anayenitazama, ananitazama kutoka nyumbani, ananitazama kutoka kwenye safari, labda anasafiri kwenye basi, ananitazama kutoka hospitalini, anayenitazama mahali pa kazi. Katika jina la Yesu Kristo nasema kwamba neno hili tunalolishiriki ambalo ni mkate wa uzima likalete tofauti, likalete baraka, likafungua milango katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Napenda tusome maandiko katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari mdogo wa 25 kuteremka. Napenda kushiriki na wewe neno hili ambalo nasikia Bwana ameniweka moyoni kwa sababu ya watu wetu wa nchi ya Kisii, watu wetu wa nchi nzima kubwa ya Kenya, na hata wanaotazama kutoka nchi za ughaibuni katika jina la Yesu Kristo. Marko 5:25, maandiko ambayo najua labda umewahi kusikia. Biblia inasema, and a certain woman which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all she had, and was nothing better, but rather grew worse. When she heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, if I touch but his garment, I shall be whole. And straightway the fountain of blood was dried up, and she felt in her body that she had healed of the plague. And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, Who touched me? And his disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and say, Thou who touched me? Maandiko ambayo tunayasoma asubuhi ya leo katika kitabu cha Marko yanazungumzia habari ambazo zinatupa neno letu asubuhi ya leo. Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi, ambaye tunampata kwamba ndiye mkate wa uzima. Unapoangalia katika Biblia yako, Biblia inasema ya kwamba naye akatumwa kutoka mbinguni. Maandiko yanasema pale mbinguni pakawa mjadala ya kwamba tumtume nani? Naye Kristo Yesu anainuka kwa imani na upendo, anasema nitume mimi Baba, ishara ya unyenyekevu na utiivu. Anazaliwa kupitia Bikira Maria, anakuwa kama mtoto wa kawaida. Baadaye anapotimia miaka, anaingia katika kazi yake ya huduma ambaye anaifanya kwa miaka 3.5. Kristo huyu akiwa katika harakati za kazi yake, anapita na kukutana na umati mkubwa. Maandiko yanasema akiwa katika kazi yake ya kuhubiri Injili, akawa ameingia katika umati. Alafu kisha katika ule umati panatokea mwanamke huyu ambaye Biblia haijasema jina lake, bali Biblia inasema kwamba a woman with the issue of blood, ya kwamba yule mama aliitanishwa na shida aliyokuwa nayo. Asubuhi ya leo Katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza pamoja na mtu ambaye inawezekana kupitia hali yake ngumu ameitanishwa jina fulani. Tete gokwana nomonto oerwe rietagete esauri omochando agwetera. Katika jina la Yesu Kristo ninakutamkia kwamba kama vile yule mwanamke aliyemuona Yesu na kumguza na maisha yake yakabadilika, nasema maisha yako yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyeitwa mtu wa chini, nasema Bwana abadilishe maisha yako, uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyedharauliwa, wewe uliyeitwa mlevi, wewe uliyeitwa mwizi, wewe uliyeitwa mnyang'anyi, wewe uliyeitwa mchawi, inawezekana asubuhi ya leo ukiwa utanyosha mkono wako na kuguza pindo lake Yesu Kristo, ya kwamba jina lako likabadilishwa. Natamka katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unayenisikiza asubuhi ya leo, Bwana ashughulikie hali yako, jina lako libadilike kwa wema, ushuhuda ukufate in Jesus mighty name. Yule mwanamke anamguza Yesu, naye Yesu katika zile harakati, unaposoma yale maandiko, Biblia inasema kwamba anasema kuna mtu aliyeniguza, lakini wanafunzi wake na umati haukuweza kuelewa, maana mambo yanafanyika katika kiroho wakati mwingine hayawezi kueleweka katika hali ya kimwili. Ekera mang'ana agokoreka eseke moika na bairabe tarorekana eseke mobere. Emambia rero ye gokwana naye goteba iga egento nkere Nyasaye agokora ase obogima bwago eseke moika ese erieta ria Yesu Kristo. Gokwana n'omonto oyore ase egetanda kiaye ki'oborwaire, gokwana n'omonto oyore ase amadeni amanene. Kero kende botuko bwa rero torairika esauri abantu bari obwate amadeni abo ebagokorigi. But I want to speak to you, nataka kunena pamoja nawe ya kwamba inawezekana kwa kumguza Kristo hali yako ikabadilika, jina lako likabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu anasema kuna mtu aliyeniguza, maana katika ulimwengu wa roho alisikia. Nataka kukutia moyo, hebu endelea kusukuma katika ulimwengu wa roho. Usichoke kuingia katika maombi, usichoke kutenda mema, usichoke kumwamini Mungu, usichoke kumtafuta Mungu, usichoke kufanya ibada, maana katika mambo kama haya tunamkaribia Mungu na tunamguza Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo napozungumza omonto narari otebna rero gaki nde busy nare konyora ibaga riokoenda ekanisa rero gaki nakerwe esimi kore kende ne kamati yane, I want to rush and see ati kwenda kanisa tigankobe komoyo iga. Make sure koromokia gosasima kere ngaki gende ase ekanisa eyio yago okoenda mosasime Nyasaye esomoika nande eseke ene osogokoraya nobe gokonyara konya komosukera ang'e na gokuna e Kristo Yesu Kristo alipoguza lile pindo. Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba kuna mtu aliyeniguza. Asubuhi ya leo mbingu zinasimama. Mungu anangojea mtu atakayemguza katika imani ili kitu kikafanyika. Mungu anangojea mtoto atakayemguza katika imani. Mungu anangojea huyo mama mjane atakayemguza katika imani. Mungu anangojea huyo mwanabiashara anasema biashara imekuwa ngumu, atakayemguza katika imani. Mungu anangojea huyo kijana anayesema namwamini Mungu akanipe labda yule ambaye tutaishi naye katika familia. Ameomba, amejaribu, lakini Mungu anangojea ukapate kumguza katika imani. Inawezekana ni mwanafunzi, uko pale katika chuo kikuu, uko pale katika shule ya upili, unasema mambo yamekuwa magumu. Sikiza, kunao uwezo wa kuguza mbingu kupitia imani yako. Omosubati orie ekera kunete eyanga ya Yesu Kristo egento nkero giakoregete emambia rero ning'igwete ime yane buno omonto orakune orakune Nyasaye gwetera amakora aya maya, omonto orakune Nyasaye gwetera kwabera bari bamokoreire amabe, omonto orakune Nyasaye gwetera kobaikera bari barabataka na kobakonya obogima bwabo.
Omonto oramokune Nyasaye gwetera kwerwa na gwekora emirimo ya Nyasaye, omonto oraerwe obogima bwaye na komokuna Nyasaye gwetera koruchi sadaka chiaye gosapoti egasi ya Nyasaye kore kende kwagacha emirimo y'omonene. God is about to stand igoro yatenenire and it's about to say a word. Nande ring'ana eri rikorwa igoro rigoteba iga omonto nare okunire katika jina la Yesu Kristo. Nasema maisha yako yabadilike. Yesu alikuwa katika habari ama kazi ya kuhubiri Injili. Alikuwa katika harakati za kuhubiri Injili. Maandiko yanasema hivi, imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo unaposikiza yale mambo nayosema, sio kitu tu cha kawaida. Unajua kuna tofauti ya kulisikiza neno la Mungu na kusikiza mambo mengine. Ndio, siasa ni nzuri, tunaisikiza kila siku, inatusisimua, lakini inakuja inapita. Kuna iliyofanywa na watangulizi wa tofauti, kuna iliyofanywa na waliokuwa miaka 10 iliyopita, kuna inayofanywa sasa. Lakini sikiza, neno lake Mungu tofauti na siasa, ya kwamba ni lile lile jana, leo na hata milele. Kama vile neno hili lililofanya kazi nyakati ya mwanamke yule linaweza kufanya kazi kwako leo. Pia nakuletea habari hizi ya kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Sikiza, hali yetu ya maisha inaweza kubadilika. Unaweza ukaenda hata sura ikabadilika. Wakati mmoja nikawa napita katika mji wetu wa Kisii, kakutana bwana mmoja tulisoma naye zamani, akaniambia, ndugu, mbona umebadilika? Nikamwambia ndivyo maisha yanavyokwenda, unaweza leo ukawa hivi, kesho ukabadilika. Na katika hiyo pointa nasikia kumtia mtu moyo ya kwamba inawezekana miaka 2 iliyopita ulikuwa ni mtu wa kuombaomba, lakini unapomguza Yesu wewe utakuwa mtu wa kuombwa na kupeana, kama maandiko yanavyosema, mtawakopesha wengi, bali hamtakopa kwa mtu yeyote. Wewe unayeniamini, pokea neno hilo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana anafanya kazi ndani yako. Mtu yule akaniambia, mbona naona umebadilika? Mbona naona kama mwili umebadilika? Mbona naona kama mambo yamebadilika? Katika jina la Yesu Kristo nasema Bwana akubadilishie mambo. Wewe mama uliyoitwa tasa, Mungu abadilishe mambo. Wewe mzee uliyedharauliwa, hauna nafasi ya kuongea pale kijijini, nasema Mungu abadilishe mambo. Naongea pamoja na yule mchungaji, amefanya huduma, watu wamemwita majina fulani, labda wamekuita mchungaji yule anayepita na baskeli, ama yule mchungaji wa koti nyekundu, maana ndivyo maisha yalivyo. Na kutamkia ya kwamba kama tunavyomguza Yesu, nasema mambo yabadilike. Na kuzungumzia uliye mgonjwa hospitalini, pokea afya yako, maisha yako yabadilike, maana unamguza Yesu. Waliokucheka wakasema utakufa kesho, waje tena waseme tunamwona Mungu akifanya mambo makubwa. Wewe uliye wa chini, Mungu akuinue juu katika jina la Yesu Kristo. Yule mwanamke anapokea uponyaji moja kwa moja. Unapomguza Kristo, hauwezi ukabakia ulivyokuwa. Wakati ambapo kijana anajitenga na kusema, japo kuwa kuna maisha na mitindo ya ujana, sitajiingiza katika maisha ya dhambi, nitajitenga na kujiweka safi. Sikiza, kupitia hali kama ile unaguza upindo wake Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, na kutangazia mbingu zisimame kukutana pamoja nawe utakayesimama kwa imani. Mambo matatu yatakufanya uguze pindo lake Kristo. Namba moja ni kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko mahali pale, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 2:38, Acts chapter 2 verse 38, that repent you therefore everyone, be baptized in the name of Jesus, you shall receive the gift of the Holy Spirit. You know, unapotubu dhambi zako, ekero kwanga mebibe byago, igo gwakorire atue ntang'ani kokuna eyangeri ya Kristo. Norahi kerekendo kwerigereria watabona pastor inche obogima bwane nobobe, inche naiteta abantu, inche naibete, inche nakoreta aya naria.
Intu twensi ntobwate ribaga ryokoirana ase Kristo Yesu na kokuna eyangeri yaye goikera twakorire komusaba amabera. Emambi ya rero ntete gokobeka omoyo buna nabo komusaba Kristo amabera nande nare tayari. Biblia inasema, natazama nasimama mlangoni ninabisha, na ikiwa mtu yeyote ataweza kufungua moyo wake, nitaingia ndani na kukaa pamoja nawe. Just imagine, Yesu ataeta asoime yao nande amenye naye botambe, ataete asoese nyuomo eyo nande amenye naye botambe, ataete asoese biasara ebyo amenye naye botambe, atagete asoese afya yawo kerekenda marwaira akokorera bobe. God wants to come to your health and he wants you to do well. Akareko batebia basomba ba Nyasaye Paulo, I pray that you may prosper in all things. Buna nabasabeire mogendere buya ase amang'ana onsi, nande nabasabeire mogendere buya ase emebere yaino. Egetabu kia Yohana Motang'ani anasema, nimewaombea ya kwamba mkawe wenye afya, mkafanikiwe kwenye afya. Asubuhi ya leo ninakutamkia kama mtumishi wa Mungu, kama chombo kinachotumika tu mbele zake Mungu, ya kwamba Mungu anakuwazia mema, anataka uwe vema, anataka maisha yako yabadilike, anataka upate rehema. Unapomuomba msamaha ni hatua ya kwanza ya kuguza pindo lake Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo namba moja, muombe msamaha. Namba mbili, Mungu anataka utembee katika imani. Kero kende notoregete norarinka, kero kende norari totoregeti, kero kende yani tomaeti buna hali yako ere Yesu gatagete otare osoko mwegena. Unapomwamini yeye anakupa nafasi ya kutembea katika baraka zako. Katika maisha tunayoishi kuna sarafu tunayotumia. Nisikize vizuri, mtu wa Mungu. Kenya, sarafu yetu inaitwa shilingi ya Kenya. Nimewahi kutembea kidogo, nienda siku ingine nchi ya Mauritius, nikapata yao inaitwa vingine. Kaenda siku ingine nchi ya Tanzania, nikapata yao ni shilingi ya Tanzania. Na kuna zingine, unapoenda Dubai kuna yao, Marekani kuna dola ya Marekani, kuna paundi ya Uingereza. Katika mambo haya yote, hiki ni chombo ama huu ni uwezo wa kufanya mabadiliko ama kuingia katika mfumo wa kubadilishana na kupokea vitu katika nchi hizo tofauti. Kenya tunatumia shilingi. Katika ufalme wa Mungu, sikiza sasa, katika ufalme wa Mungu tunatumia sarafu ambayo inaitwa imani. Yaani imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatarajia, bayana ya mambo tusiyoyaona. Hauwezi ukafanya biashara na Mungu kama hauna imani. Yesu Kristo katika harakati zake za kuhubiri, utamsikia mara si moja akisema, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Anasema nini? Anasema sarafu yako ambayo inaweza kufanya biashara pamoja na mbingu imekufanyia kazi asubuhi ya leo. Na kutamkia katika jina la Yesu, hebu Bwana akupe sarafu isiyozuiwa na mipaka, sarafu ya imani. Kama wewe ni mgonjwa, pokea sarafu hii, na hii sarafu ikalete tofauti, ukafanye transactions pamoja na mbingu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile uweze kuamka ukaenda kwa duka ukaongea tu kwa mdomo, lazima utachukua simu ukalipa pesa, lazima utaingia mfukoni ukatoa pesa. Mungu anahitaji imani yako ikatoka kumwelekea akafanya kitu. Nasikia kuna mtu imani yake inajengeka asubuhi ya leo, na ninakutamkia amka kwenye hicho kitanda cha magonjwa, amka, maana sarafu iliyo ndani yako inatenda kazi. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye uko pale unasema, mchungaji, natamani kujiua, sina tena sababu ya kuishi, pokea sarafu yako. Basi fanya biashara ya imani, ukapokea kile Bwana ameweka ndani yako, uone mambo mazuri Bwana amekuandalia katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante. Kama uko pale nyumbani, weza kuinua mikono yako, mwambie Bwana nisamehe dhambi. Mwambie Bwana mara ya pili, Nipe sarafu hii ya mbingu itwayo imani katika jina la Yesu Kristo. Na katika njia hiyo nasema Bwana akakutenda mambo mazuri. Alafu kitu cha tatu ambacho ni cha muhimu pia ningependa uelewe, kuna kitu kinaitwa neema. Neema ni mapendeleo, yaani Mungu ametupendelea wewe mama pamoja na mimi asubuhi ya leo. Mungu ametupendelea. Na ningejua kijana wa miaka kama yangu, miaka tu ambayo labda sio mingi sana, anaweza kusimama mbele yako akakuhubiria asubuhi ya leo. Labda nakuhubiria wewe ni profesa, labda nakuhubiria wewe ni governor, wewe ni waziri, wewe ni rais, wewe ni mwanabiashara mkubwa. Ni neema tu ya Mungu. Mimi si kitu na si tofauti na wengine, lakini neema ya Mungu ina historia ya kufanya kitu. Inafanya hivi neema. Neema inakutoa chini, inakuweka juu. Alafu sikiza, inakutoa juu, inakuweka mbele. Na kutamkia wewe uliyejiona kwamba umefika mwisho, Mungu anataka kukupa neema. Na kwa neema hii akamtuma Yesu Kristo tulipokuwa tungali bado wenye dhambi. Kwa neema hii akamtuma Yesu Kristo. Yesu akaja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Pale msalabani damu inamtiririka, akalia kwa sauti akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Nyasaone Nyasaone ing'akigwantigire. Kutoka pale anakata moyo wake. Yesu Kristo akafanyika hayo yote ili atutoe chini. Ile neema ya wokovu ikatutoa kwenye dhambi. Paulo anasema tulikuwa tumekufa kwenye dhambi zetu, yani kitambo etonga twakwete ese bibe byeto, lakini gwetera Kristo akatoa neema, akatupa neema, akatutoa chini, akatuweka juu. Alafu sikiza sasa, mtu wa Mungu, unaposhika imani, unapomwamini Mungu, Mungu hakuachi tu juu. Mungu anataka kukuweka mbele. Unaposoma Biblia yako utapata habari za kijana aitwaye Daudi. Kijana huyu alizaliwa katika nyumba ya mtu aitwaye Yese, na katika familia yao Biblia inasema walikuwa watu wa kudharauliwa. Siku nyingi yule Yese alikuwa mtu wa madeni, alikuwa mtu wa kukopa, alikuwa mtu ambaye yuko chini. Mungu akinisaidia wakati mwingine nikipata nafasi nitakuja kukuhubiria jinsi ya kushinda umaskini, jinsi ya kushinda roho ya madeni. Nina maandiko hayo, nina neno hilo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa huyu Daudi anazaliwa katika nyumba ya Yese. Sikiza, ni mtoto mdogo kabisa pale. Kuna ndugu wakubwa, kuna wengine watu walikuwa ndugu zake wakubwa, lakini neema ya Mungu inamtoa Daudi nyuma, inamleta mbele ya ndugu zake. Sikiza, inapomtoa mbele ya ndugu zake, inamuinua juu, anakuwa mfalme katika nchi ya Israeli. Ndivyo inavyofanya kazi neema ya Mungu. Nasema neema hii ikutane pamoja nawe. Mchungaji uko pale, unasema huduma imekuwa ngumu, unasema unajua, nimejaribu, watu hawa hawasikii, watu hawa hawatoi, watu hawa hawaamini. Ninapowahubiria napokea tu habari mbaya. Napenda kukutia moyo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema na angependa kukuinua juu na kukuweka mbele. Nasema kwa jina la Yesu na natamka kinabii sasa, wewe uliyekwama nyuma miaka mingi, kama unayo imani, Mungu akubebe juu, Mungu akuweke mbele. Tuko mwezi wa tatu, ninakupatia mwezi mwingine mmoja. Mungu akubebe juu, Mungu akuweke mbele. Upige simu katika stesheni yetu nzuri ya Etaya, waambie Bwana amenitenda jambo hili, na nakumbuka nilipomsikia mchungaji, Mungu amenitoa juu chini, Mungu ameniweka juu, Mungu ameniweka mbele. Hapo kazini kwako na kutamkia neema, Mungu akutoe chini, akuweke juu, akuweke mbele. Wewe unatafuta labda Mungu afungue mlango wa kwenda ng'ambo. Yupo Mungu awezaye kutenda mambo makubwa, hakuna jambo asiloliweza. Itapokuwa ni wakati wako wa kwenda ng'ambo, asije shetani akafunga mlango. Lakini kama una kazi ya kufanya, basi Mungu akuweke ufanye ile kazi hapa, utimize makusudi yake kwanza. Lakini kama tayari wewe umekwisha timiza nafasi yako, nasema kwa unabii, Mungu akubebe juu, Mungu akuweke mbele katika jina la Yesu Kristo. Waliokucheka warudi waseme, yuko wapi Mungu huyu? Tunaomba mambo makubwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, naye anatenda kazi ya ajabu. Unapomwamini hakuna jambo asiloliweza. Asubuhi ya leo, kama kweli umempokea Kristo na umemwamini, basi endelea katika mambo haya. Biblia inasema do not forsake the gathering together of fellowship. Kama umeokoka, usiache ushirika, usiache kuongea vizuri, usiache kuleta tumaini. Leo wakati mwingine kama nchi tunahitaji tumaini. You know, sometimes we may be looking, tunaweza angalia tuseme, je, kuna kitu kizuri kinaweza kutokea hapa? Lakini tunahitaji imani, tunahitaji kumweka Mungu mbele, tunahitaji kutamka kwa imani mambo mazuri. Tuseme, Bwana, kama ni wewe umetuinulia viongozi hawa, si wasaidie, si ufungue macho yao, si uondoe roho wa wanadamu, si uondoe tamaa ya mali na vitu vingine, si waonyeshe Mungu ya kwamba maisha ya mwanadamu ni nambari tu ya siku, ya kwamba Mungu akikujalia miaka 70, Mungu akikujalia labda sana miaka 80, mbona kuchukua ulimwengu mzima, lakini una labda wengine umebakisha 30, 40. Si tumfanyie tu Mungu kazi, yatakapoisha maisha haya tupate mengine kwa Bwana. Neno hili litakapoingia kwa viongozi wetu, tutapata viongozi watakaofanya kwa moyo, tutapata viongozi watakaotosheka. Maana itamfaidi nini mwanadamu apokee ulimwengu wote apoteze maisha yake? Tuwaombee viongozi wetu ya kwamba Bwana azungumze na mioyo yao. Pengine ni wachungaji, sengine unatazama unasema, mbona mchungaji wetu kidogo tunamuona amelemewa, labda kidogo ameelekea mambo ya fedha. Tumwombee tu Mungu. Mungu atakapomfungua macho ajue kwamba tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Tutasonga kwa umoja. Tusione tu kukejeli na kulaumu, tuone kwamba Mungu anataka kutufanya solution. Sikiza, kuna kitu hiki napenda kwa kizungu, that we shall not only be part of the problem, but we shall be part of the process of transformation and change, kwamba sisi tutafanyika pia wakala. Pale Tanzania wanasema wakala, agent, wakala wa mabadiliko katika hiyo familia yako. Usiishi tu kumlaumu mume wako, yule mume wangu hana akili, yule mume wangu hana bidii. Napenda ujue kwamba una kitu, you have a currency, unaweza kutumia kuleta mabadiliko kupitia maombi, kupitia kwa mfano mwema, kupitia kumsomea neno, kusoma neno, kupitia kumwamini Mungu, unaweza ukaleta mabadiliko katika ile familia. Alafu unajua nini? Wale watu wanaoleta mabadiliko majina yao hayafutiki. Hata katika nchi ya Kenya kuna majina hayawezi kufutika. Watu waliofanya revolutions, watu walioleta mabadiliko tunawasoma katika historia. Niwasoma mimi, watoto wangu watawasoma, maana kuna mabadiliko yaliyotokana nao. Na kutangazia utakuwa mtu wa kuleta mabadiliko, maana Mungu anatenda kitu kipya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Basi yule mwanamke akatoka pale akawa amepokea uponyaji wake. Leo hii tunazisoma habari zake, maana ni mwanamke aliyosimama katika imani. Mtu wa Mungu, uko mahali pale unasema, Pastor, napenda uombe pamoja nami. Watanomusomba bwomonene na aganirie osabamo na nchema mbia leo. Nimemwona Mungu mkubwa. Siku moja kaja ndugu pale katika kanisa, kasema, mchungaji, navyoniona hivi nilikuwa naenda kujiua. Nakumbuka ilikuwa miaka ya nyuma, around 5 years ago, tukiwa katika maombi ya mkesha usiku wa manane, akaingia ndugu mmoja kanisani akiwa katika kulia na machozi, akasema, mchungaji, usiku wa leo nilikuwa naenda kutoa uhai wangu, maana nimefika mwisho. Kamwambia, ndugu, mwamini Mungu ana kesho nzuri kushinda leo. Mwamini Mungu ana uwezo wa kubadilisha yote. Kuna wapendwa walikuwa pale walioshuhudia pamoja nami, tukamwombea yule ndugu na Mungu Akafanya mabadiliko. Kwa maombi ambayo tunafanya leo hii, kuna kitu kinafanyika kwako katika jina la Yesu Kristo. Natamka hautajiua, Bwana atakupa uzima, utasonga mbele. Natamka hautaacha hiyo ndoa, utasimama hapo na utakuwa mfano wa kuigwa. Siku zijazo watu watasema kwamba tazama, tunajifunza kwa huyu aliyesimama katika ndoa yake. Je, ingekuwaje kama mama zetu wote wangeziacha ndoa? Inamaanisha nini? Inamaanisha kuna kitu tunaweza kufanya kwa sababu ya watoto wetu kesho watakapokutazama waseme kama mama yangu alisimama, ninaweza kusimama. Waseme kama baba yangu alitoka katika umaskini, ninaweza kutoka. Mungu anakupenda sana asubuhi ya leo. Nataka kuomba pamoja na wewe kwanza. Unayesema, Pastor, nataka kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Kama uko pale utasema, Pastor, naamwire kwa Kristo nkoro yane. I want you to repeat this prayer behind me. Teto irore amasabaya, and then you will get saved. You know, God will help you. Mambo ya Mungu sio magumu vile wakati mwingine watu wanataka kuweka, ni mepesi tu. Sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu, nisamehe na unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Kuanzia leo nakupokea na nakubali kutembea pamoja nawe katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Kama umeokoka uko pale, hakikisha kwamba unarusha ujumbe pale, mwambie mtumishi wa Mungu Diana ya kwamba unajua nimempokea Yesu katika kipindi chako. Nataka kuomba na wewe uliye mgonjwa, nataka kuomba na wewe uliye katika hali ngumu asubuhi ya leo. Labda umefukuzwa kwa madeni, labda landlord alipita hapa asubuhi akasema, ndugu, jioni nikirudi nisikupate hapa. Labda ile duka ulienda jana kukopa unga alisema, ndugu, kesho usirudi. Naomba pamoja na wewe na namwamini Mungu anayefanya mabadiliko. Baba, katika jina la Yesu, huyu anayeamini kwa jambo lolote, iwe katika ugonjwa, iwe katika kuwa chini, iwe katika hali ngumu anayopitia, katika jina la Yesu, kama vile yule mwanamke alivyoguza pindo, ninatamka kwa kuguza pindo lako tupokee uponyaji. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.